Na Ijumaa ni siku ya tunasema ku wind up. Tunamalizia malizia kama ulikuwa na vimeo vyako na nini, weekend inakuja ni ya kunini? Kuball. So tuzungumze labda ni kitu gani tu ambacho labda umekifanya wiki hii ambacho unaona yani ni accomplishment, yani unajivunia umeki achieve this week.
Okay, ndo tunaanza na mimi.
Yeah, sasa wewe ndo mgeni.
Ni vitu vingi kwa kweli, lakini siwezi nikasema in detail kikubwa kina ukubwa gani, lakini nimeweza kufanya kitu ambacho kimehusisha sana sana wise decisions.
Okay.
Yani nilikuwa kwenye situation ambayo nilitakiwa nifanye maamuzi haraka haraka, lakini nikafanya maamuzi ambayo yalikuwa wise kidogo.
Oh.
Kwa hiyo naweza nikajivunia kwa hilo.
Ah. Ulikaa ukatulia, ukafanya maamuzi
Nikatulia, I took my time, hata kama ilikuwa kidogo, lakini nikafanya maamuzi sawa sawa, yes.
sahihi. Okay.
Okay.
Kwako Ombeni.
Kwangu labda na mambo mengi kidogo ambayo nimeweza ku accomplish wiki hii, lakini kubwa ambalo kidogo na sasa hivi inanifanya nimerelax, naanza weekend yangu nikiwa fresh kabisa.
Yes.
Bwana, kuna sasa sometimes mtu anachukua mikopo na nini. Kwa hiyo bwana, wiki hii nilimaliza mkopo wangu mmoja hivi.
Ehe. Eh? Ah, okay.
So ili jambo ambalo lilikuwa linanisumbua muda mrefu sana.
La kustress. Eh.
So yeah, nimemaliza wiki hii kwa najifeel kama kuna kitu ambacho nimeki accomplish tuseme kama
Umetoa mzigo.
Hongera sana, umetoa mzigo.
weekend. Yes. Yes, unajua bwana ukiwa unadaiwa.
Si tumemsikia mama yule wa Kariakoo.
Sio. Ehe.
Anasema ile mikopo kausha damu imemfanya mpaka sura imebadilika.
Kabisa. Yaani unajua mtu ukiwa unadaiwa bwana, tena tena bora kudai kampuni, kudai mtu.
Hivyo
Ulali.
Ulali.
Bora kampuni kuliko mtu.
Ehe.
Yeah. Tuambie wewe Kimi.
Basi ya.
Mimi siendi mbali sana na wewe Rose. Mi I think kitu kimoja ambacho nime accomplish wiki hii, kuna decision ambayo nimeifanya ambayo nahisi itanisaidia sana kwenye maisha yangu. So nafikiri niko kwenye, wanasemaje, on the right track kufanya hicho kitu. Kwa hiyo yani nikiangalia katika zile goals zangu ama vitu ambavyo nilijiandikia kwa wiki hii nivitimize, nikikiangalia hicho nasema okay. Yani sasa hapa tunaenda sawa.
Njia ya mafanikio hii hapa.
Okay.
Hapa tutaenda sawa.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo hii iko pia nashukuru Mungu because siku zote tunatakiwa pia tu.